Shule ya msingi Masoko ambayo ilianzishwa miaka 51 iliyopita ina uchakavu wa majengo, hali inayopelekea wanafunzi kukosa hali ya masomo wawapo madarasani kwa kuhofia majengo hayo, hasa kipindi cha mvua. Ikumbukwe kuwa shule ya msingi Masoko ndiyo shule mojawapo iliyosomwa na Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako. Saisa na Asnat Jumurike ni wanafunzi wa shule ya msingi Masoko ndio walioibua hoja hiyo ya uchakavu wa shule yao waliposhiriki katika uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa wananchi juu ya hali ya elimu ya msingi wilayani Kilwa mkoani Lindi iliyoandaliwa na Action Aid.
Changamoto zinazotoka shuleni ni uchakavu wa majengo ya shule. Majengo ya shule yapo chakavu sana, yaani yanapoteza ari ile ya mtoto kujifunza vizuri, kwa sababu majengo ni chakavu sana. Majengo yakiwa chakavu yanaweza kuleta hatari darasani mwanafunzi anapokuwa anasoma, kwani anaweza kuangukiwa na kitu chochote akaweza kumsababishia hatari yule mwanafunzi. Na pia kule shuleni kwetu kuna changamoto nyingi sana, ikiwemo upungufu wa vitabu. Shuleni kwetu kuna upungufu wa vitabu sana. Kuna kitabu kimoja tu cha somo moja ambalo mwalimu ndo anayetumia, na mule ndani ya kitabu utakuta kuna mada ambazo wanafunzi wanatakiwa wasome katika vikundi, na ukiangalia kitabu kimoja, kwa hiyo hawezi kujitosheleza katika kusoma. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie katika kutatua tatizo hilo. Na pia kuna upungufu wa walimu, walimu wako wachache. Ukiangalia mwalimu mmoja anaweza kufundisha masomo hata 9 katika madarasa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Nimekuja hapa kuelezea matatizo ambayo wanakumba watoto wakiwa shuleni, hasa watoto wa kike. Hivyo tunaomba walimu wa kike waongezeke, kwa sababu msichana anapokaribia kukua, akishapata na ile hali shuleni, anashindwa kwenda kumwambia mwalimu kwa sababu walimu wa kike hamna. Tunaomba walimu wa kike waletwe shule ya msingi, waongezwe walimu, na hivyo shuleni vyoo hamna. Tunaomba tuletee vyoo. Wanafunzi bado tuna matatizo ya vyoo. Kimfano, mtoto amekuja shuleni anajisikia haja, akienda chooni, kwanza choo ni vichache, wanafunzi ni wengi, tuna vyoo 18 tu. Hivyo tunaomba tuongezee wavulana vyoo 9 na wasichana vyoo 9. Wasichana ni wengi na wavulana ni wengi, hivyo wote wakitaka kwenda chooni lazima wapange msururu. Lakini tunashukuru hata hivyo, zamani tulikuwa tunapanga foleni, mtu unaweza mpaka ukajisaidia katika foleni hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tumepata hivyo vyoo 9, tunashukuru, na bado havijatosha sawa sawa. Kwa hiyo mwanafunzi anaposhikwa na hali hii anaogopa kwenda kwa mwalimu wa kiume, hivyo anaweza akatoroka, na kesho mwalimu akaja akaanza kumwambia kwa nini ukuja, kwa nini ulitoroka? Anashindwa hali ya kumwambia, hivyo anaadhibiwa bila mwalimu kujua nini kilimpata. Kwa hivyo tunaomba tuwekee vyoo, walimu waongezeke wa kike, na vyooni tuwekee mapipa ya maji, wasichana pedi tuwekewe, ili hata kama ile hali ikitupata tusiwe waoga. Hata kama walimu wa kike wakiwa hawapo, tuende wenyewe chooni.
Mwandishi wa makala hii fupi, baada ya kusikia kilio cha wanafunzi hao, alifika shuleni hapo na kukutana na mkuu wa shule hiyo Richard Mweta, na akazungumzia changamoto zilizopo shuleni hapo.
Unapotaja shule ya msingi Masoko, unataja vile vioo vya shule bora ndani ya mkoa wa Lindi. Inacheza ndani ya 10 bora katika matokeo ya mkoa wa Lindi. Lakini isitoshe mwaka 2016 shule ya msingi Masoko imekuwa ya kwanza kiwilaya, imekuwa ya kwanza kimkoa na ikawa ya 96 kitaifa. Mwandishi wa habari, kama unavyoona, changamoto kubwa ni juu ya madarasa. Zaidi ya madarasa 6 yanavuja. Kwa hiyo inatulazimu pale mvua inaponyesha angalau kwenda kuyasogeza madawati, kwa sababu kwa kauli ya viongozi wetu wa juu nasema dawati likiharibika na wajibika ni mwalimu mkuu. Lakini kwa hapa tupo katika wakati mgumu. Mfano madarasa ambayo mnayaona hayo hapo, hayo madarasa hili hapa, mvua ikinyesha inabidi tutoe madawati ndani ili watoto waweze kwenda kusoma sehemu kwenye madarasa mengine. Kwa changamoto ya kwanza ni hiyo, na changamoto ya pili ni uhaba wa baadhi ya vitabu kwa masomo, mfano historia, Darasa la 4, darasa la 7 na darasa la 6 na stadi za kazi pamoja na haiba na michezo.
Makala hii fupi imeandaliwa na Fatuma Maumba. Mwisho wa makala hii ndiyo maandalizi ya makala nyingine. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaheri kwa sasa.